Imeumana, eh? Watakimbia wenyewe. No reform. No reform. No reform. No reform.
Tunaomba waliosimama wapige picha wote nje ili tuendelee na taratibu nyingine tunazo.
Mr. President, I'm happy to see you. Happy to see you. Nashukuru, nashukuru. Baba Bishop, asante. Makamu Mwenyekiti, hongera, hongera sana. Katibu Mkuu, you are doing a fantastic job.
Lakini pia tumeona wanyama kadhaa. Nataka niseme jana kulikuwa kuna vijiklipu vinarushwa, kulikuwa kuna simba machachari pale, korofi kidogo. Nikauliza usimba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Kaambia basi mwiteni mwanangu Tundu Lissu, mpeni jina la huyu simba, kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa yote mliotufanyia.
Kama wakili wa serikali, kama DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kwamba ushahidi uliopo hautoshelezi, sheria inasema he shall immediately enter a nolle prosequi. Immediately, mara moja. Hiyo ni option ya kwanza ambayo tulitegemea watuambie hapa leo. Faili limekamilika, tumelisoma, hakuna ushahidi, tuna enter an immediate nolle prosequi. Sheria inasema shall immediately.
Option ya pili, kama hiyo haipo, option ya pili inasema kama bado DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kuna sababu za ushahidi zaidi kutafutwa, kama wana reason to believe that additional evidence, additional investigation may change the position, then wakaomba ahirisho na wakaomba muda wa further investigations. They only have two options: enter an immediate nolle prosequi au omba mkafanye upelelezi zaidi. Those are the only two options they have under the law. Sasa mheshimiwa, naomba tujiulize na mahakama yako ijiulize. Shtaka hili linasema hivi, mshtakiwa ni mmoja. Itakuwa kesi ya kwanza katika historia ya dunia hii kwamba mtu mmoja peke yake ndio anafanya uhaini. It is the first time in world history one person is being accused, is being charged with treason. Sasa wanasema ni mtu mmoja, uhaini wake aliufanya siku moja, wameitaja tarehe 3 Aprili, siku moja kwenye mkutano wa waandishi uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, kila mtu alikuwepo, umekuwa broadcast live. Maneno wanayoita ushahidi unani uhaini wameyasema. What are they investigating? Wanachunguza kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinashindikana? They are taking all this time. Na mheshimiwa, nasikia mama anafuatilia mashauri hapa. Na Ikulu inayafuatilia. Waende wapeleke mahakamani tukakutane huko. Chezeana, wanataka kuchezea. Wapeleke, wanataka tuzungumze uhaini. Bawacha, jiandaeni. Hii biashara tutaimaliza siku hizi hizi hii. Ikitoka ni mchaka mchaka. Nikitoka tuko barabarani. Hayo ya jaji, ya yule jaji mwingine yule tutajuana nayo nani? Habari ya kwetu. Kwema. Kuna bosi anasema nisiwe nasalimia. Haiwezekani, eti. Haiwezekani. Asante. Mimi nimepumzika. Nyie ndio mmechoka. Mimi nalala na kula. Kwema lakini. Ehe. Ngoja niwaonyeshe mzigo wangu. Ona, kuna mawe humu. Kuna mawe humu. Na ni za uso tu.